Kilo, kilo. Wapi, Sada, get, I think just get a mobile.
Shughuli za kukarabati lango kuu la kuingia katika boma la Bunty Shah aliyekutana na mauti usiku wa kuamkia leo. Shah ambaye ni mwanawe mmiliki wa kampuni ya magodoro ya Bob Mill alipigwa risasi katika kisa cha kutatanisha baada ya watu wasiojulikana kuvamia nyumba yao wakiwa na gari lenye kudhibiti vilipuzi mwendo wa saa 9 usiku.
There were 3 Pajeros without number plate, a full armory car with everybody carrying rifles and all that.
Wale wa jamaa walikuwa wanasema ya kwamba hakuna mtu ataingia hapa, mtoke hapa, kazi yenu iko hapa ama tuanzane. Polisi walisurrender wakatoka. Walipoanza kwenda walikuwa na gari kubwa sana kama Hummer. Kulikuwa na mataa kali sana, ungeweza kuona kitu. Na gari zao hazikuwa na number plate.
Cha kushangaza ni kuwa waliotekeleza operesheni hii hawajulikani ni kina nani, walikuwa wangapi na nia yao ilikuwa ipi, kwani waliwazuia polisi kuingia katika boma hilo. Operesheni hiyo ikikamilika baada ya saa 1, huku Bunty Shah akipoteza maisha baada ya kupigwa risasi na mlinzi wake akijeruhiwa.
Only one shot, and it was a sniper rifle that was used. It passed through here and came out from the back.
Askari alikuwa amekatwa hivi na huku amefunjika. Basi pale sijui nini nimekata kabisa, waliingia, walipoingia waliingia na keti mpaka ndani. Azui askari hangeweza kuongea sana.
Shah akisemekana kufariki pindi tu alipofikishwa katika hospitali ya MP Shah.
We ask the president now to really get justice and to get in the bottom of this thing and get justice for this young boy.
Shah aliyetajwa kama mkarimu na mpole amemwacha mjane na mwanawe wa miezi 4. Polisi wamekanusha madai ya kuhusika na kisa hicho licha ya kuwepo ripoti kwa operesheni hiyo iliyoongozwa na kikosi maalum cha kupambana na uhalifu. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.